Bana, inakuwaje? Ni big presenter SalvannyKhanKhan na hii hapa ite ChimnyengeOnlineTV. Bana, leo ilipofika saa 6 na kama dakika 17 hivi, Rayvanny kutoka lebo ya Next Level Music bana aliachia ngoma, ambapo hii ngoma inaitwa kwa jina la One Day Yes, ambapo kwa Kiswahili fasaha inamaanisha kwamba ipo siku yangu moja tu. Umeona? Sasa katika hiyo ngoma imetoka mida hiyo saa 6 leo tarehe 17, au sio bana? Sasa hiyo ngoma bana imekuwa imeenda kinoma noma, na mpaka sasa hivi ina viewers zaidi ya 3K na kuendelea. Umeona? Sasa hii ngoma bana inahusiana na Rayvanny, upendo ambao alikuwa anampenda Paula Masanja. Tunajua wote kabisa Paula akashaolewa bwana bana. Sasa leo bana Rayvanny akatolea ngoma hii bana, hii ngoma kwamba analalamika na crime kwamba Paula alikuwa anampenda, japokuwa ndio hivyo ikatokea mara ghafla kaolewa, na pia Rayvanny kiasi chake inaonekana kama kaumia, umeona? Amefeel pain kwa sababu gani? Kupitia hii ngoma, beti ya kwanza kabisa Chui Rayvanny anasema kama hivi, au sio bana? Bana, beti ya kwanza Chui Rayvanny anakuambia, anamlalamikia Paula kwa kusema kwamba sidanganyi, mnapendezana, naona umejipata, umejipata. Maana hapa kabisa tunajua kabisa Rayvanny hiki ni kijembe kwamba anamwambia Paula, naona kama sasa hivi ushaolewa, ushajipata, ushaolewa bwana, umeona?
Napendezana, naona umejipata, umejipata, anakuita.
Beti ya pili bana, Rayvanny anakuambia kwamba anakuita hani, mmefanana, utasema mapacha, haha mapacha. Hiki kabisa ni kijembe cha pili kabisa. Yeye mwenyewe Rayvanny anakuambia kwamba wenyewe Paula na mwenzake wameshauana, ndio hivyo, utafanyaje sasa? Ila mwisho kabisa Rayvanny anamaliza kwa kusema ya kwamba moyo umeondoka nao, moyo umeondoka nao, huruma hauna.
Naona mmependana.
Na pia Rayvanny anasema kabisa, naona mmependezana, bora mkae, bora nikae pembeni. Bana, sasa niite sasa kana ni the big presenter anasema.